Na tena unajua kuna kijana kwetu, na naona hiyo kwa historia stories zingine, the boy who used to cry wolf. Yeye kwetu hadithi naendaga namna hii. Alienda akienda kichaka, anaenda kuchunga buzi. Yeye anapanda juu ya mti, anaanza kulia akiwa juu ya mti, ati chui anataka kumkula. Kijiji mzima inatembea, inakimbia kwenda kumuokoa, ikikuta huko inakuta kijana ako juu ya mti anawachekelea. Akaendelea hivyo kila wakati ako juu ya mti analia atakuliwa na chui. Siku moja chui akaja na kijana akalia. Watu walikuwa wamechoka na kilio ya kijana, manake alikuwa anawadanganya. Siku hiyo kijana akakuliwa. Mzee naye alikuwa na tabia, anaenda kwa kichaka na mbuzi na ng'ombe zake. Yeye anasikia chui analia, anasikia the hyenas wanalia, anasikia hata simba analia. Yeye anaacha mbuzi kwa kichaka, anarudi kwa mtaa kula gumzo na wazee wenzake. Jioni kurudi, ng'ombe hakuna, mbuzi wamekuliwa. Alafu yeye anaenda kwa walinda pori kushitaki ati wameshindwa kuchunga mbuzi zake. Shida ni watu wa pori, wachunga pori, ama shida ni ya mzee? Kwa hivyo tuwe na nia na tukiwa Wakenya kuangalia shida iko wapi. Ni kutengwa, ni kujitenga ama ni kutengana?